Na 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 na. Oh no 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 no.
Naomba maji.
Kusema kweli mimi nilimpenda sana, kusema kweli sikupanga kuachana, kusema kweli mimi namisi sana.
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli.
Wewe fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Usiniletee mimi utaila wako wewe. Wewe mwanamke unakuja kabisa njiani unarukaruka unarukaruka hivi nini sasa? Mtu unashindwa kutembea kwa stara, unatembea unarukaruka hivi nini sasa?
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli.
Jiheshimu wewe. Mtoto mweupe unashindwa kutembea vizuri kama hivyo, mwendo si huo, unarukaruka hivi nini sasa? Kata ila bwana. Sasa hizi hapa.
Salama.
Wema eh?
Wema.
Sindo yeye, alonikaa akilini, Sindo yeye, jamani, Sindo yeye, Sindo yeye.
Unajua nini? Yeye mwenzako mimi napenda mwanaume mwenye dread. Asikwambie mtu. Yeye ndo maradhi yangu. Yaani wewe mpe mweusi.
Poa, karibu.
WAKUSMARTA.
Ah, Tito.
Vipi mwanangu sana?
Kama kaa.
Kitambo mwanangu. Harakati vipi lakini?
Ah, harakati shwari ndugu yangu.
Sema nimekuja na movie leo mwanangu, unyama Kevosi yupo ndani?
Movie?
Eh.
Ah, Kevo naye katoka ndugu yangu.
Ah, basi twende tukasikizie jua kali kino.
Ah, katoka na TV, huwezi amini katoka na TV.
Haki ya Mungu.
Kevo katoka na TV.
Kweli mwanangu, sema kitambo mzee mwenzangu.
Kitambo kweli hapa wenyewe anaweza akakuona. Vipi lakini?
Wewe shetani kweli.
Ancho mwanangu.
Una dread siku hizi?
Wewe shetani kweli.
Unajua tena maunyama nini na Nyamwezi.
Ah, hii haturudi nyumbani, twende hivi tukazurure ndugu yangu.
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli.
Mimi kwa nataka tusikilizie hata kidogo story mbili tatu.
Haiwezekani hiyo Tito, haiwezekani wewe una dread. We dada, samani simama moja. So wewe samani, endelea kujiheshimu. Mambo.
Jesus. Jesus.
Ah. Hey.
Hata hujapendeza.
Safari shaku.
Niache, sitaki. Yaani wewe mara ngapi unanifanyia vitu vya ajabu mimi nakuangalia tu. Je, yaani sitaki, sitaki, sitaki. Niache niondoke. Kwa sababu wanawake wako wengi, utatafuta mwanamke mwingine. Kwani mimi peke yangu mwanamke ndio umeniona? Mjini mbona wanawake wengi? Mjini mbona wanawake wengi wazuri? Mimi sina shida na wewe, nitapata mwanaume mwingine. Hata mimi. Weje? Sasa unashindwa kuomba hata msamaha?
Wewe shetani kweli.
Weje wewe? Mama, mama, mama,
Wewe shetani kweli.
Bible study.
fungua bwana.
Ah. Pole bana, najua umenisubiri kidogo.
Ah, umeniweka sana bwana.
Ah, hapana, ni vitu vidogo tu mpenzi wangu, kama nilivyokuambia. Sasa mimi nadhani kila kitu kiko sawa. Twenzetu sasa.
Sasa kaka. Ah, samani bwana, kuna mzigo wako pale uliuacha hapo, sio sehemu salama hiyo. Shika bwana. Hii pete ya ndoa ujue. Uwezi ukaivua tu hivi kikawaida kawaida afu ukaiacha hivi. Hii inabidi ukae nayo. Haitakiwi kabisa, haitakiwi kabisa ukaa nayo eti unaiacha sehemu hivi mtu akija akiichukua, mkeo unamwambiaje kwa mfano? Haipendezi bwana. Shika hii, shika hii. Hii vaa, shika hii. Nini? Ah, shika hii, vaa hiyo. Kitu cha ndoa kiheshimu.
Wewe shetani kweli. Wewe shetani kweli.
Unajua watu wengine huwa ni waongo mpaka mtu akuamini.
Wewe usitukane matusi hapo.
Nilichokuwa nawaeleza wadogo zangu, hawa wanawake tunapaswa kuishi nao kwa akili.
Kabisa. Mimi yani kama siku ile ambavyo ulinieleza. Unajua mimi napendaga kitu ambacho ukinieleza kwa mara ya kwanza. Hey.
Jesus. Jesus.
Brother alikuwa anasema?
Ehe, na ndio maana blaza alikuwa anasema.
Sema hivi. Wanawake tuishi nao kwa akili. Basi sawa, si ngoja tuondoke black, twende. Niwafuate?
Biashara za mtandaoni
Mtandao.
Mtaji unaweza ukawa kidogo sana, lakini namna ya kuendesha biashara yako kwenye mtandao itategemea na promotion ambayo wewe unaifanya popote popote, kwa sababu yote hiyo ni mitandao ya kijamii, inalipa kabisa.
Hii WhatsApp, Facebook na inalipa.
Tena hasa hasa hata mtu unapopata nafasi ya YouTube na kila kitu ambacho wewe unakifanya, jitahidi zingatia sana, kama ni TikTok, YouTube na sehemu zote ambazo nimekuelekeza. Biashara, vitu vinavyopoteza focus kwenye biashara ni kama hiki ambacho kimetupita hapa. Focus. Nimesema nini?
Focus.